Lakini kwa sasa naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko mjini Kisii, katika kaunti ya Kisii pia vile vile kuweza kukusanya maoni kutoka kwa wadau na vile vile pia wananchi kuweza kujua iwapo pia watashiriki katika zoezi hili la kukusanya maoni ama hali itakuwa ni vipi. Crispin Otieno, kama unatupokea, kazi kwako.
Naam, shukran Nimrod. Nipo kaunti ya Nyamira katika eneo ambalo linajulikana kama Kebirigo, na hapa wakazi pia wako tayari kuchangia swala nzima kuhusu jinsi ambavyo wangependa lile jopo kazi la watu 42 waweze yale maswali ambayo yangependa yaweze kushughulikiwa ili sekta ya elimu iweze kuimarishwa vilivyo. Hapo unavyotizama hapa nyuma ni wakazi wa kaunti ya Nyamira, na nataka tu kuzungumza nao. Wengi hapa ni wazazi. Nitazungumza na mmoja hapa. Utatuambia unaitwa nani, kisha wakati huu ambapo kuna jopo kazi ambalo limeteuliwa, wewe maoni yako ni yapi watakapofika katika kaunti hii ya Nyamira? Wewe pia utakuwa pale kutoa maoni yako, na maoni yako ni yapi?
Mi kwa majina naitwa Geoffrey Nyereko na hapa Kebirigo. Sasa mimi ni msasi. Tumeona kama hii maneno ya CBC yenye ilikuja imetunyonga sana. Manake hata ukiangalia hapa kwa barabara watoto wanabukuzwa kila wakati kwa sababu ya changamoto ya pesa, na hizo pesa tunatoa ni pesa mingi sana. Sisi tungeomba kama wakikuja Nyamira washungumze kwa hizo pesa ambao kama CBC itaendelea, lakini wasinyanyase wasasi sana, wala warudishe chini kidogo. Na tunaona kama hii maneno ya universities sasa unaonekana kama hizi university hapo za Nyamira, by the way, tumeona kama zingine wasasi tunalia sana, manake kuna wakati ingine pesa hazikulipwa pale, na tena tunaendelea kama hiyo shida zinaendelea kukumba katika nchi yetu ya Kenya. Sasa sisi tunaomba vile viongozi ambao walichaguliwa kuenda kukaa hiyo kikao kuongea hiyo maneno, tungeomba watusaidie kama sisi wazazi, manake tunalia, hatuna pesa, hatujui mahali tunaelekea, na uchumi wa Kenya umesononeka, hakuna kitu. Kwa hivyo tunaomba hii serikali ya president wetu William Samoei Ruto akae na wale watu waongee, kwa sababu sisi ndio tulichagua yeye, na sisi ndio lazima atuangalie hii masilaha ambao tunapitia. Tumepitia changamoto mingi sana, kwa hivyo tumeomba. Asante sana.
Asante sana. Tunaye mwingine hapa, utatoa kofia. Hebu tuambie maoni yako ni yapi? Je, ungependa nini haswa jopo kazi hilo liweze kushughulikiwa?
Kwa majina naitwa Fred Ombui, ni mkazi wa hii eneo la Kebirigo. Hii mambo ya CBC, some of us we are against, na tunaomba Mheshimiwa Rais mwenye tumemchagua His Excellency William Samoei Ruto wafanye scrubbing ya hii CBC thing, iondolewe kabisa. Wazazi wameumia, watu wengi wameumia, na venye uchumi saizi umeshoroteka, watu hawana pesa.
Unaposema wazazi wameumia, wameumia kivipi kutokana na mtaala mpya wa CBC?
As in, wazazi, okay, wazazi wengi like watoto wenye wako shule saizi wanatumwa nyumbani, mara mtoto ametumwa siku leo ametumwa kuku, kesho ametumwa vitu zingine zenye wazazi hawawezi, they cannot manage, they cannot afford.
Asante. Na wawili hapa, hebu mzee, labda wewe pia ungependa marekebisho yapi ama masuala yapi yaweze kufanyika katika sekta kufanywa katika sekta ya elimu nchini?
Mimi ni James Alisa. CBC naomba serikali iondoe kabisa, manake huwa kila mara watoto mara utumwa samaki, mara mayai kuku, mara kuku, hizo vitu hatuna kabisa. Hivyo naomba serikali iondoe hiyo CBC kabisa. Shule ikiwezekana irudi kama zamani, kuanzia nursery iende form 6 iende university. Kwa hivyo naomba hiyo vitu kama serikali, rais tuliyomchagua Ruto aangalie hiyo mambo, arudishe shule ianzie nursery iende mpaka form 6 iende university.
Asante. Tupate kauli ya mwisho ya mama hapa. Tuambie unaitwa nani wewe kama mama, je, ungependa marekebisho yapi yaweze kufanyika katika sekta ya elimu, sio tu katika mtaala wa CBC bali kote sekta ya elimu?
Kwa majina anaitwa Anne Kemunto. Kwa CBC kwangu mimi siipendi, kwa sababu inafikia wakati mtoto anakuja leo anatamani nyama kilo. Nyama kilo kule mama mwenye anaenda kufanya kazi maybe kwa mtu analipwa 50 bob. Atatoa wapi hiyo nyama kilo ampe, na yeye mwenyewe hajai kule hiyo nyama? Kwa CBC mimi naona kwa serikali sitaikubaliana kabisa. CBC wetu saidia sisi hata kidogo, kwa sababu iko na expenses kubwa. Uchumi umekaa mingi, hatuna chochote.
Shukran.
Nimrod, ulivyosikia hapo, tutakuwa tukizungumza na wengine hapo baadaye. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, eneo la Kebirigo, wengi wakisema kwamba uchumi umeenda juu sana na CBC pia ina gharama chungu nzima. Kwa hivyo wanasubiria tu jopo kazi hilo litakapotua katika kaunti hii ya Nyamira, basi watakuwa wakiwasilisha maoni yao mbele ya jopo hilo. Vile vile kutoka hapa tutakuwa tukizungumza pia na afisa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, Daktari Arege, pia tuweze kusikia kutoka kwake kuhusiana na suala nzima ya mada kuu yetu ya leo kuhusu jinsi ambavyo jopo hilo litakavyokuwa likizunguka maeneo mbalimbali na jinsi ya kuimarisha sekta nzima ya elimu nchini.
Naam, asante sana Crispin. Crispin akizungumza kutoka kaunti ya Nyamira.